Na fungu lile la 12. Ufunuo sura ya 22 fungu la 12. Sasa hapa nitawaomba leo tutalisoma tu kwa pamoja, lakini ninaomba kila mmoja atakapoondoka aende akaanze kufanya mazoezi ya kulikariri. Litakuwa ni fungu letu la kukariri. Au kuna watu wenye changamoto za kukariri? Nadhani ni kipengele kifupi tu, fungu letu ni fupi sana, tutaweza kulikariri kwa sababu Bwana anahitaji pia tuliweke neno lake ndani ya akili zetu, lakini tulitunze ndani ya mioyo yetu pia. Ufunuo sura ile ya 22 fungu la 12, neno la Bwana linasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ninaomba sasa tukifika nyumbani tuanze kukariri. Kama tukiweza kukariri wote kwa pamoja itapendeza sana, lakini kama utapitia changamoto tutaendelea kujifunza na kuweza kutengeneza mazingira ya kukariri. Hatimaye siku ya mwisho tuwe tumefikia katika viwango vya kuweza kulisema pasipo hata kufungua Biblia zetu. Nina imani kuna wengine walishawahi kulikariri somo hili. Lakini tunao wimbo mkuu ambao utatuongoza, ni wimbo namba 107, na niwaombe sasa tusimame tuuimbe wimbo namba 107. Tuuimbe kwa kuchangamka, kwa furaha na kwa sauti. Sijajua kiongozi wa wimbo nimemkariri yule kaka, lakini simuoni. Asante, naona mzee anakuja kwa ajili ya kutusaidia. Imba kwa furaha wimbo namba 107, wimbo unaotupatia wito ukiuliza ya kwamba sauti ni yake Bwana, lakini ni nani aliye tayari kwenda? Na wewe katika fikra zako kaa ukiweka Kristo katika ulimwengu huu, baada ya kuwa amefanya kazi kwa muda wa miaka kama mitatu hivi, akiwa amezunguka katika miji pamoja na vijiji akihubiri habari njema, na sasa alikuwa ameshapata kundi kubwa sana la watu, watu ambao walikuwa wamekubali kumpokea na kufuatana naye. Miongoni mwao tunawaona wapo mitume 12, lakini wapo wengi ambao walikuwa wamekubali kufuatana pamoja naye, na huenda wengine walikuwa hawajajitoa kuwa mitume, lakini wameitikia wito wa mafundisho yake. Na hapa tunaweza tukampata mtu kama Matias, ambaye yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliofuatilia kwa karibu sana mafundisho ya Kristo. Yesu wakati anamaliza kazi yake na huduma yake hapa duniani, akawaagiza na kuwaambia ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo mtunzi wa wimbo namba 107 akawa akiitazama tafakari hii na kuangalia ya kwamba sauti inayosema sio ya mtu mwingine isipokuwa ni ya Yesu Kristo. Na sauti hii inauliza ya kwamba hapa katika eneo la mwongozo, nani yupo tayari kwenda? Nani yupo tayari kwenda? Sauti ni yake Bwana, lakini ni nani aliye tayari kwenda? Na anasema ya kwamba akitazama maandishi anaona mavuno ni mengi shambani mwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba muombeni Bwana apeleke watendakazi, maana mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Sasa swali linaulizwa, kwenda ni nani aliye tayari? Mtunzi wa wimbo namba 107 aliutunga katika tafakari ambayo inaweza ikawa ni ndefu, lakini anasema kwa kudumu Kristo anaendelea kuita. Kama unahitaji basi zawadi atatoa, na zawadi ni ya taji. Anauliza swali, ni nani ambaye yupo tayari kujibu kwamba Bwana, nipo mimi, nitume? Sema huenda watu wa mwongozo hawawezi safari hata nchi za mbali, hawawezi wakaenda katika maeneo ya Urusi ambako kuna vita, lakini hawawezi kwenda katika maeneo ya Ukraine huko, hawawezi wakaenda katika maeneo ya Marekani ambapo leo wanashawishi at least kijana ambaye wanatamani aonekane kwamba huyu anafaa. Kuna makanisa wanatamani angalau Kijana asali sabato moja kwa mwezi, sabato moja kwa mwezi. Yaani ukienda kuangalia unaweza ukashangaa kumbe iko hivi, lakini kuna maeneo mengine watu hawapo. Siku moja tumeenda Mtwara kule wiki kama tatu zilizopita, tunafika kule tukakuta kuna kanisa kubwa sana, kuna kanisa kubwa sana, alafu lile kanisa lina washiriki watano, watu wazima wakiwa watatu na watoto wadogo ambao hawajafikisha hata miaka 7, watoto wawili, na katika familia hizo ni familia mbili, yaani kuna baba, mama na watoto wake wawili na mwanamke mwingine mmoja. Kanisa limekamilika. Kuna mazingira ya namna hiyo, lakini sisi hapa Mwongozo Mungu ametubarikia na nimeona kuna mibaraka anaendelea kutumwagia, lakini sizungumzi hivi, namaanisha kwamba huenda tusiweze kufika kule Mtwara. Anatuambia kuna watu wanaotuzunguka hapa karibuni wasiomjua Kristo, na kwa sababu hiyo anasema kama huwezi kuzungumza kwa jinsi ya malaika, kwamba huenda tuna YouTube account ninaiona pale, inaandikwa ni Mwongozo SDA Church, ipo YouTube account, tuna Facebook, tuna Instagram, lakini huenda hatuna uwezo wa kutuma taarifa zetu kule katika maeneo au katika mitandao ya kijamii. Lakini anasema katika mazingira yetu ya karibu tunaweza tukautangaza upendo wa Mwokozi, na kwa kutangaza upendo huu tunaitikia wito wa Kristo na tunasema yes, ninahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ubeti wa tatu akasema, ingawa huwezi kuwa mtu wa kukesha kwenye malango maeneo ya Geza. Geza kule ni mtaa mwingine. Ili jina nalo ni gumu sana hadi nisome meseji niliyotumiwa ya kituo cha kushuka Kibaoni, nimepakumbuka. Cha hapa bado kuna majina kama mawili hivi hayajakaa vizuri, nitakariri kuja tumalize wiki. Sasa huenda hujafikia viwango vya namna hiyo, hujafikia katika mazingira ya kuwa kwamba unaweza ukakesha ukasimama ukaomba tukutengee effort wiki mbili, huenda hujafikia viwango hivyo na unaangalia kabisa huwezi. Lakini mwandishi anaendelea kusihi ya kwamba unaweza ukawatolea watu nafasi ya uzima, na nafasi anaisema ya kwamba huenda unaweza ukafanya kazi ya sala pamoja na kwa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kutoa msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi wakati tulipokuwa tunaomba, nilisikia ombi moja, tunahitaji kuwafutulisha wenzetu wale. Ya, mpango mzuri sana. Lakini anasema kwa namna hiyo tunaweza tukafanya kazi nzuri kama ya Haruni ambaye yeye alifanya kazi kubwa sana hata Israeli wakashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna maagano yanaweza yakaaganwa, wewe hauhusiki. Ukiangalia kabisa hauhusiki. Kwa mfano, agano la Mungu pamoja na Musa, Haruni alikuwa hahusiki kwa sababu Mungu alimwambia hivi, we kazi yako ni kuinua mikono, ukishusha tunashindwa, ukiinua tunashinda. Sasa Haruni yupo kwa ajili ya kumtia moyo, anasema mtu wa Mungu jitahidi bwana. Zile tunasoma shule ya msingi tulikuwa tunapewa adhabu ya kuita mvua. Sijajua kama na huku hiyo adhabu ni famous sana, lakini kanda ya ziwa huwezi ukamaliza darasa la saba hujawahi kuadhibiwa kuita mvua. Na unaita ni mwezi wa saba, na kule mwezi wa saba ni kiangazi, yani asubuhi hadi jioni jua ni kali, unaambiwa ita mvua. Hata wingu la bluu kuliona ni kazi. Saa 8 mchana unaambiwa ita mvua. Kiinua hivi mikono, afu mwalimu anaenda kukaa kivulini, wewe upo juani. Baada ya dakika kama 20, zile dakika za mwanzo mtakuwa mnaongea. Kadri muda unavyoenda maongezi yanakata na mahusiano ya kwako na jirani yako yanakata, na kama mbele kulikuwa na mstari, kadri muda unavyoenda unaacha hadi kuangalia wa mbele, adhabu imekuwa kubwa. Sasa unaambiwa vita, kazi yako ni kunyosha mikono, hata kama ni wewe, kwa uaminifu kabisa unaiweza. Kwanza vita inapiganwa siku ngapi? Ikipiganwa mwezi, unaweza ukainua mikono mwezi. Ni kazi nzito. Sasa tunamuona Haruni mwaminifu anajitokeza. Alichokifanya akasema, kazi ni ndogo tu, wewe Musa inua mikono. Alipoinua mikono, Haruni akaweka mawe.
Kwa hiyo mikono ya Musa ilipoinuliwa hivi, kila alipotaka kushusha anakutana na jiwe. Israeli wakashinda. Bwana anasema hivi, kama Haruni mwaminifu tunaweza tukainua mikono yetu kwa sala na kwa sadaka, waweza ukatoa msaada. Na hivi tunahusika. Haruni amehusika leo hadi anaandikwa kwenye kitabu. Kama asingeleta mawe, Haruni tusingemuimba. Kwani tungemuimba? Kwamba alikuwepo Haruni anamwambia mtu wa Mungu jipe moyo, afu yeye ametulia. Jipe moyo usishushe. Hapana. Ila kwa uaminifu wake tunaiona kazi yake, na hata leo tunaitwa kuhusika kwa sababu ya kazi hiyo. Lakini beti wa mwisho anasema roho za watu zikifa, alafu Bwana akikuita usiseme kwa uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usiseme kwa uvivu kwamba nina majukumu haya lakini nina shida hizi, nina nini, uvivu. No, usiseme kwa uvivu kwamba, sema kwa nguvu ya kwamba Bwana hakuna kazi kwangu. Usije ukasema kwa uvivu, lakini anasema kwa furaha anza kazi ile Bwana aliyokupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya kazi Bwana aliyokupatia na ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashawishika kuweka mwisho wa utangulizi wetu, lakini ngoja tuendelee kidogo. Katika juma hili tunalo somo ambalo linasema ninahusika, na katika sehemu hii tutaangalia wito ambao Kristo ametuitia sisi kuwa kama wahusika. Leo ninatoa utangulizi tu, lakini kesho tunaanza kukimbizana vizuri. Kwa hiyo wewe njoo ili tujifunze, na tutaangalia katika Biblia Takatifu, lakini tutasoma katika roho ya unabii na tutaviangalia vitabu hivi, na tutakuwa na muda wa kuomba sana ili Bwana alete nguvu, tuamke kama kanisa la mwongozo, tufanye kazi ya Bwana, na Bwana aje aseme ya kwamba vema, mtumishi mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo ya kwamba kwa sababu tumeanza siku ya leo, nenda ukafanye kazi moja tu ya kumleta mwingine, wewe usibaki, njoo naye ili tuongezeke, tujifunze ukweli wa Bwana. Somo au mada ndogo inayounda somo letu kubwa la ninahusika leo, tutaanza na kipengele kidogo tu. Kipengele chetu kina mada ndogo ambayo inasema ondoka uangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoka uangaze. Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 anazungumza na wanafunzi wake akiwa katika hubiri la mlimani, na akawa anawaambia mambo mengi sana. Na alipokuwa akiwaambia mambo mengi sana, akawaelezea juu ya utume ambao amewapatia, na hivyo akawaambia ya kwamba wao wanapaswa waelewe ya kwamba ni watu ambao ni tofauti sana na dunia hii, na watu wa dunia hii. Na kwa sababu hiyo wakiwa wanaendelea kutazama, akawa amewaambia na kuwaita jina moja ambalo linahitaji wahusike moja kwa moja wao. Akawaambia maneno yafuatayo: ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 aya ni nadhani ni ya 14 kama sio ya 15. Neno la Bwana linasema aya ya 14, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, na wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa upendeleo wa pekee sana, kwa sababu kama leo tungepata nafasi ya kuonekana watu wakubwa sana kiasi kwamba wewe ungepewa hata ajira ya kwenda kuwasha taa kwa rais, ninadhani huenda hata ungeacha kazi ulionayo. Kuna mtu fulani angeacha kazi alionayo ili kusudi tu apate kazi ya kuwasha taa za Ikulu. Sasa Wetu ni mfalme, na ufalme wake ni mkubwa. Anatawala mbingu na nchi, anatawala sayari nyingi sana, ana viumbe wengi. Sasa katika viumbe wengi na katika dunia yote hii wapo watu wengi maarufu sana ambao huenda angeweza kuwatumia, lakini katika watu hao maarufu amenichagua mimi kuwa nuru, amekuchagua wewe kuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninazungumza kuwa mwasha taa, huenda hukunielewa. Ipo hivi, taa ikiwashwa, nini huwa kinafurahishwa? Yaani watu huwa wanafurahi kitu gani? Ile nuru au aliyewasha? Ni ile nuru. Yaani aliyewasha tutamkumbuka zikizima, alafu switch hatujui ilipo, ndipo tutakumbuka kuna umuhimu wa mtu fulani naye hayupo, lakini akitoka sisi tunabaki na nuru. Na hiyo nuru ndio watu wakishaiona huwa wanafurahi. Kama ni nyumbani, tunaanza kusikia nyimbo za furaha, Bwana asubuhi kucha, kumekucha kwa uzuri. Ni baada ya kuona nuru toka mashariki inaangazia kwamba sasa usiku umeisha. Sasa Mungu ametupatia heshima mimi na wewe kuwa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ameniita kuwa nuru ya ulimwengu, anasema kwamba nuru yangu iangaze, nuru yako iangaze, na watu watakapoiona wamtangaze Mungu wa wapi? Mada inasema ondoka uangaze. Kitabu cha Isaya sura ile ya 60. Sijaandaa msomaji, ninadhani nitakuja niandae msomaji hapo kadri tutakavyokuwa tukiendelea, ili tuwe tunarahisisha sana. Kitabu cha Isaya sura ya 60 fungu la kwanza, mwandishi anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mazingira ambayo tunayaishi, ni lazima tutambue ya kwamba kuna wakati unapofika tunahitaji tumtangaze Bwana, na kwa sababu tunahitaji tumtangaze Bwana, ni lazima tuitikie wito wa kuhusika. Mimi mwenyewe nikubali kuhusika, wewe ukubali kuhusika, na unapokubali kuhusika, angalia ya kwamba Kristo ndiye mwanzo wa nuru. Yeye ndiye mwenye huo uzima, yeye ndiye mwenye hiyo nuru, na kwa sababu hiyo ametupatia mimi na wewe kwa ajili ya kuiwasha katika ulimwengu unaotuzunguka, ili watu watakapokuwa wakiitazama nuru hiyo waweze kumuona Mungu wa mbinguni na wapate nafasi ya kumtangaza. Na sasa wito unatolewa au agizo linatolewa kupitia kinywa cha nabii Isaya akituagiza mimi na wewe kwa kusema ya kwamba ondoka uangaze, maana nuru yako imefanya nini? Imekuja. Sio nuru tu, na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna bahati ya kutumika pamoja na Kristo kwa sababu utukufu tulio nao sisi, kama wangeupata watu wengine. Hey, rafiki yangu, kuna watu wanahangaika usiku kucha, wanatafuta kwa shida, wanatoa mali zao, wanatoa vitu vya thamani, wanafanya hadi machukizo ili wapate tu angalau kuonekana nao ni wa thamani. Lakini mimi na wewe hatujalipa chochote, ila tumeangaziwa utukufu na Mungu.
Amen.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 fungu la 11 na la 12 anazungumza maneno yafuatayo. Anasema, kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapohitaji kuweka mipango ya kuondoka, ni lazima tuangalie ni jinsi gani tunaenda, na Paulo anatuambia ya kwamba tuende kwa bidii, si kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tunyanyuke, tuende kwa bidii, lakini sio kwa ulegevu. Na tunapoenda katika mazingira ya namna hii, anasema tuende kwa juhudi katika roho zetu tukimtumikia Bwana.
Sana. Aya ya 12 anasema hivi: kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Ni maneno ambayo yanakamilishana. Ni maneno ambayo yanatia moyo kwamba kadri tunavyoenda, ikiwa tutakuwa na tumaini tufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tutakuwa na tumaini tufurahi, lakini ikiwa basi tutaingia katika dhiki, katika changamoto, tusubiri. Mungu wetu ni mwaminifu, ahadi zake ni za kweli, yupo kwa ajili ya kuzitimiza. Tusubiri. Lakini ikiwa tutaenda katika kusali, basi na tudumu katika sala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ipo nukuu hapa ambayo mwandishi anazungumza, anasema kazi ya uinjilisti wa vitabu haipaswi kuendelea kupuuzwa. Mara nyingi nimeonyeshwa kwamba watu wote wanapaswa kuipenda kazi yetu ya uinjilisti wa vitabu. Usambazaji wa vitabu vyetu ndiyo njia bora ya kuweka mikononi mwa watu nuru ambayo Bwana ameikabidhi kwa kanisa lake ili ipelekwe kwa wakazi wa dunia. Vitabu vinavyouzwa na wainjilisti wetu wa vitabu huwafunulia wengi ufahamu wa neema isiyo na kifani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hii ni kazi ambayo nabii wa Mungu Mama White anaonyeshwa na anaambiwa, anasema kanisa halipaswi kuipuuza, kwa sababu kazi hii inapeleka ujumbe na neema ya kweli kwa watu ambao ni wakazi katika dunia hii. Na sisi tumekabidhiwa nuru hii kwa ajili ya kumfanya kila mmoja aweze kuelewa ukweli wa neno la Mungu. Lakini katika huduma hii ambayo Mungu ametupatia, tunayo kazi ya aina mbalimbali ambazo tunaweza tukazifanya ili kuhakikisha kwamba kazi yetu inasimama katika viwango vilivyo bora. Katika huduma la hekalu la Bwana, watu walifanya kazi mbalimbali. Wapo ambao kazi yao walikuwa ni kupasua kuni tu, lakini walikuwepo makuhani ambao walihudumu katika ua wa kukutania. Walikuwepo makuhani ambao walihudumu katika chumba kile cha patakatifu pa mwanzo. Walikuwepo makuhani ambao walisogeza sadaka asubuhi hadi jioni, lakini alikuwepo kuhani mmoja ambaye alifanya kazi ya kuingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka. Lakini kila aliyefanya kazi aliifanya kwa uaminifu kadri ya wito alioitiwa, na Bwana alitukuzwa. Aliyepasua kuni kupitia kupasua kuni, Bwana alitukuzwa. Aliyefukiza uvumba kupitia kufukiza uvumba, Bwana alitukuzwa. Sisi kama kanisa la Bwana tumepewa njia mbalimbali, na kila muumini anapaswa kutambua ya kwamba katika kazi ya kuondoka na kuangaza hatuna sababu ya kuizuia nuru ambayo Kristo amelipatia kanisa lake. Na kwa sababu hiyo kila mmoja anapaswa ahusike kikamilifu. Ndiyo maana tunaitikia wito kwa kusema ya kwamba ninahusika kwa ajili ya kuipeleka kazi ya Bwana. Nuru ambayo tumepewa ni injili ambayo ni ya milele, inapaswa kuhubiriwa katika ulimwengu wote, inapaswa kuhubiriwa katika makabila yote, katika jamii zote, kwa watu wa kila aina. Anasema machapisho yenye nuru ya ukweli wa sasa yanapaswa kuenezwa kwa sehemu zote. Mama White anaandika kati ya vitu ambavyo alipewa ujumbe upelekwe kwa nguvu sana. Jambo la kwanza aliagizwa ni lazima tupeleke kitabu cha wazee na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitabu ambavyo vinaelezea juu ya pambano, vikieleza jinsi pambano lilivyoanza na vikieleza juu ya ushindi wa Kristo. Vitabu hivi vinapaswa vigawe, tuvigawe kwa watu kwa kiwango kikubwa sana. Kitabu cha wazee na manabii kimejaa Tangu uumbaji wa ulimwengu, lakini kikielezea neema ya Kristo kumtafuta mwanadamu. Pale mwanadamu alipotanga mbali na Bwana, tunamuona Bwana mwenyewe anashuka na kumtafuta mwanadamu. Wanadamu hawa wanapaswa watambue ya kwamba mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu ulianza baada tu ya mwanadamu kuwa ameanguka dhambini, na hiyo siri hawataielewa hadi mimi na wewe tukawaambie. Kule kwetu kuna kauli huwa wanasema, Mungu anasaidia anayejisaidia. Kwamba usipojisaidia hakusaidii. Ni kauli ambazo zimeteka ulimwengu, zimeteka ulimwengu, na ndiyo maana imepelekea mmomonyoko wa maadili katika maeneo mengi. Leo kazini watu wanapitia wakati mgumu sana, tunalia ajira hamna, kwa sababu ili utoe ajira wanakuambia jisaidie kwanza. Ukianza habari, ukiuliza unajisaidiaje, kwa sababu mimi nimejiandaa, nimekizi vigezo vyote, wanakuambia unatakiwa utoe kitu kidogo, rushwa. Dhambi inatengenezewa mazingira, lakini habari njema ni kwamba Bwana ndiye anaanza kutafuta mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo anatafuta mtu hapa ambaye atasimama na kuupeleka ujumbe wa pambano kuu, ujumbe unaoelezea kuhusiana na ushindi ambao tunaupata katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu ndio Roho wa Bwana anaozungumza. Lakini kitabu kingine alichoambiwa kinapaswa kisambazwe kwa nguvu zote ni kitabu cha Danieli na Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana mwinjilisti kwa sababu ameshatupatia utangulizi, na sasa tutaendelea kujifunza ujumbe uliomo katika vitabu vile. Ni ujumbe wa pambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana anapokuja kujitambulisha Kristo, anasema yeye ni shahidi aliye mwaminifu. Anasema ni mzaliwa wa kwanza waliofanya nini? Tumeanza kulisahau hilo fungu. Tutarudia kulisoma ili tuweze kulikariri vizuri sana. Pambano linaonyeshwa, na ndiyo maana pambano linaanza. Kusoma katika kitabu cha Danieli inaelezewa habari ya falme ambazo zitaendelea kutawala dunia hii, lakini ni falme zilizoanguka, na falme hizi zinaonyesha pambano jinsi lilivyo kubwa sana, pambano kati ya wema pamoja na uovu. Lakini kitabu cha Ufunuo kinatuelezea jinsi pambano lilivyoanza juu mbinguni, na Mikaeli kama malaika mkuu akashinda kule mbinguni, na baada ya kushinda kule mbinguni akaja hapa duniani akashinda katika msalaba, na baada ya kushinda akatukabidhi sisi ushindi. Ushindi huo amenichagua mimi pamoja na wewe ili tumshirikishe jirani yako, ili umshirikishe ndugu yako, ili umshirikishe rafiki, naam mgeni ambaye utakutana naye humfahamu. Ujumbe huo tumekabidhiwa ili tuweze kuusambaza. Lakini ujumbe mwingine ni ujumbe uliomo katika kitabu cha Pambano Kuu, na ndicho kitabu chetu cha mwaka. Kitabu hiki tunapaswa tukisambaze kwa sababu kinaelezea juu ya pambano lilivyo kubwa sana. Nenda ukasome hata sura ya kwanza ya kitabu cha Pambano Kuu, inaelezea jinsi ambavyo hekalu la hapa duniani baada ya Yesu kuondoka alivyokuwa amewapa tahadhari, walivyoshindwa kusimamia ule ukweli, maangamizi yaliyotokea, zaidi ya watu milioni 1, watu wakiugua, watu wakitekwa, watu walifikia hatua ya kula watoto wao. Pambano lilikuwa zito. Hata mfalme aliyeenda kuwateka, Mfalme Tito, alitaka kuingia kuzuia pambano wasiharibu hekalu, lakini shetani alikuwa ameshafanya kazi kubwa na ghadhabu ya Mungu ilikuwa imefikia katika kikomo. Katika wakati huo mfalme anazuia majeshi yasiende kuangamiza hekalu, lakini alishindwa kwa sababu majeshi hayakumsikiliza. Kwa nini? Pambano lina wakati, wakati ambapo Kristo atakaposema ya kwamba imetosha, hata kama dunia hii itaungana na kusema amani iwepo, ikiwa Kristo atasema imetosha, uharibifu utaendelea kudumu. Lakini swali ni kwamba kabla Kristo hajasema imetosha, ninamwambiaje rafiki yangu?
Ninamwandaaje rafiki yangu? Kuna kauli ambayo sio kauli nzuri sana. Anasema kwamba mbona kanisa sasa hatujaamka kikamilifu? Kila mtendakazi kwa sasa anawezaje kuelewa jukumu lake maalum ambalo Kristo amemuitia, jukumu la kupokea nguvu ya kuanza upya na kutekeleza kazi ambayo ametupatia, utendaji wa dhamiri na wa kipekee wa utukufu wa Mungu ambao utaleta vijito vinavyobubujika ushindi wa Kristo, lakini vijito ambavyo vitaleta matokeo ya aina mbalimbali miguuni mwa Yesu. Nasema kila ufunuo mpya wa upendo wa Mwokozi unaweza kugeuza uelekeo wa mtu fulani kwa namna moja au nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Historia ya dunia ikiwa inaelekea kufungwa, Kristo anatushirikisha katika huduma takatifu, na anapotushirikisha katika huduma takatifu anatuita kuwa makuhani. Anapotuita kuwa makuhani, anatupendekezea mimi pamoja na wewe kusimama na kuwaambia watu habari ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 4 ya kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, mwandishi anaandika maneno nitayaeleza kwa ufupi. Anasema kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa pekee ambalo Kristo amelichagua na kwalo ameweka neno lake, na neno ambalo ameliweka kwao, amewachagua wanaume na wanawake walio wadhaifu kwa ajili ya kuifanya kazi ya Bwana. Anasema hakuna sababu yoyote ile ambayo inaweza ikawasilishwa mbele ya Mungu na hata mbele ya nabii wake ikilionya kanisa juu ya kuifanya kazi yake. Anasema hakuna sababu yoyote ile ambayo inaweza ikawa ni ya msingi, lakini kanisa ni lazima likubali kwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Bwana. Wito huu unakuja kwangu na unakuja kwako. Kabla mlango wa rehema haujafungwa, ninaomba mwandishi anapouliza kwenda ni nani aliye tayari, mimi pamoja na wewe tuitike tukisema nipo Bwana nitume. Jioni ya leo tunapokuwa tukifunga utangulizi, na kesho tutaenda sasa kuanza kuzipitia mada zetu vizuri. Mada ya kesho ikiwa inasema uwe mwaminifu. Jioni ya leo huenda ukawa umepata kitu kati ambapo tunajifunza, agizo linatuambia ondoka uangaze. Na sasa tumeelewa ya kwamba nuru ya Kristo imeshuka kwetu. Na sasa huenda kuna mtu mmoja anasema Bwana nipo tayari nitume mimi. Na kanisa letu limekuja na utaratibu ambao ni mzuri. Tunaanza na hatua ya kwanza kununua vitabu viwili vya Pambano Kuu. Kitabu cha kwanza ni cha kwako, usome uelewe, ulielewe pambano lililomo na uelewe ni jinsi gani pambano hili litaisha. Lakini cha pili ni kwa ajili ya jirani, kwa ajili ya mtu fulani aliye kifoni, kwa ajili ya mtu fulani ambaye anatamani kusikia ujumbe wa Mungu. Jioni ya leo nikupendekezee, kama una uwezo, weka mpango sasa. Ninamshukuru Mungu tumeshatoa, na leo ilikuwa twende. Ninatambua siku ya Sabato tutaenda, lakini kwenda siku ya Sabato sio mwisho, kwa sababu sisi tutafanya kazi ya Bwana hadi Bwana atakaporudi atatukuta tukiwa shambani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuweka nia ya kumtumikia Bwana. Kama una uwezo wa kwenda maili moja, nenda maili moja. Kama una uwezo wa kwenda mbili, kadri Mungu alivyokubariki, wabariki na wengine. Tunapoamua kujihusisha, mimi pamoja na wewe, tunapoangalia marejeo ya Kristo yanavyokuwa karibu sana, tunapaswa tumwambie jirani yetu ya kwamba Yesu anakuja, kaa tayari. Jioni ya leo kuna mtu mmoja ambaye anasema, Bwana, ninatamani kuelewa Ujumbe wa pambano kuu ambalo ni ujumbe wa mwisho unaotupeleka katika kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Na kwa sababu hiyo ninatamani kuutambua, lakini baada ya kuutambua ninatamani na rafiki yangu ambaye pia hajautambua na yeye aweze kuutambua. Kuna mtu wa namna hiyo anaweza akapunga mkono? Asante, ninaona watu wanapunga mikono. Mnaweza mkasimama, watu wa Mungu. Walio kifoni ni wimbo namba sijui 50 na ngapi hapo. Ninaomba tuangalie, tukiwa tunauimba wimbo huu tutaenda katika maombi, na katika maombi yetu siku ya leo tutakuwa na mambo makuu mawili ya kuombea. Labda huenda wazee wa kanisa, huenda utaratibu wa kanisa ukawa na jambo jingine la kuombea, lakini tutaomba juu ya kuhudhuria tuweze kusikia ukweli wa neno la Mungu. Lakini pia baada ya kuombea mahudhurio, tutaomba juu ya Mungu kuamsha roho ya kusoma vitabu hasa vinavyoelezea juu ya pambano kati ya wema na uovu. Tutaomba juu ya maombi hayo na maombi mengine tutawapatia ili watu wa Mungu tutakapokuwa nyumbani tuwe tunaomba, lakini leo tutaanza na hayo. Kama viongozi wa kanisa, kuna jambo jingine ambalo nasema katika mianzo ya masomo haya tunatakiwa tuliweke mikononi mwa Bwana. Tunapoimba wimbo wa walio kifoni, tafadhali sana tujiandae kwa ajili ya kukutana. Mtazame Kristo ambaye yeye ndiye kiongozi wetu. Walio kifoni ni wimbo ambao tutawimba kwa ajili ya kuingia katika ibada ya maombi, na baada ya hapo nitaomba mzee wetu wa kanisa mmoja atakuja kwa ajili ya ombi, lakini tupate mama mmoja ambaye anaweza akaja kwa ajili ya kutuongoza.